Sote tunalia. Umpe mwenzako aliye pembeni na wewe mwambie pole. Rafiki yangu pole. Geuka mwambie ndugu yako na umpe mkono wa pole. Mupe rafiki yako kule nje pole, mupe mchungaji mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, umpe pole kwa kuondokewa na Richa. Richa, nimewaachia hii kazi ya presida wa FEC na wote bado walikuwa wa interime kuanzia Kidoge mpaka Richa. Sasa tulikuwa tunaandaa kwenda kufanya uchaguzi. Tangu nimetajwa meya wa jiji mpaka leo FEC hajafanya tena uchaguzi. Walikuwa wenyekiti wanaoshikilia tu nafasi, lakini Mungu amefanya mapenzi yake. Niombe kwa raia wa Uvira kwa jumla, wale watanisikia mitandaoni, kwa Ulaya, Marekani, Uvira imeingiliwa na pepo ya Kaïni. Mkubali msikubali, mimi nasemaga yaliyo rohoni mwangu. Kaïni alikufa, lakini roho Kaïni alikuwa nayo kuhusu Abeli haikufa. Ni pepo yupi? Ni pepo gani? Kaïni alipomuona Abeli amebarikiwa, chuki na fitina ikampanda. Ni hivyo? Ni hivyo? Na hiyo ilisababisha kifo ya nduguye Abili. Abili hakumwambia Mungu akubali sadaka yake. Wote wawili walienda kufanya sadaka, kutolea Mungu sadaka. Lakini kuna sadaka ilikubaliwa na ile ilikataliwa. Na sasa kama wewe ulianza biashara na ndugu yetu Richa, mkawa nyinyi wawili wauzaji makadafi wa petroli, wa diesel, alafu sasa bado unabaki na dumu moja na ndugu ameshakuwa na matangi, wivu wako na fitina yako imetoka wapi? Mtasema kwamba hajauawa. Saliuawa? Aliuawa. Ina maana kuna mtu ambaye alilala siri, alilala njama za kusema huyu hataishi kwa sababu amenunua uwanja Kalemie, amenunua uwanja Misisi, amenunua Uvira, amenunua Bato. Sasa. Wapendwa, niwaambie mimi ni Muvira wa baba na mama, nili mwenye mbuga. Nimeona wazee wa Vira na Wafuliru wafanyabiashara walipendana sana, na kama ni uongo, Dialo iko hapo. Dialogo walipendana sana sana sana, na ndani yao ungesikia Kivira au Kifuliru, mambo ya ukabila haungesikia. Lakini tangu 2013 Uvira imeingiwa na pepo ya Kivira na Kifuliru. Na niliwaambia juma moja, wiki moja kabla ya kifo cha huyu, wakati Mlimbalimba ametekwa nyara, wakati Mwangaza anataka kupigwa masasi, niliwaambia kwa kilio cha mama Ligogo, nilisema hemuisha angafwa anabunge, hemuisha angafwa ana. Nasikia roho yako haupendi niseme haya maneno, nitayasema juu mimi ndio meya. Kama mwenye mungini hakukanusha maneno na kuyakaribia, ugonjwa unaendelea. Uvira haitaendelea, na Uvira iliendelea sababu ya kupokea watu wote wa kutoka kabila zote, na hiyo ilifanywa na Mwami Kolo wa Bavira. Alisema Uvira tutapokea watu wote, na watu wote wamepokelewa.
Na nitawaambia watu wa Uvira, na mwenye anatoka fasi Bukavu, ulishajua mgeni na unajua asiye mgeni. Mnajua Wavira wangapi wako Kigoma Tanzania? Na leo ni wa Tanzania. Mwaka wa 96 tuko Kigoma, namba 2 wa usalama na taifa kabla hajafa alikuwa ni Muvira kwao Kabimba. Muvira kwao Kabimba, kumshishi ya Kabimba, lakini Mtanzania. Katumba hii kwanza, wengi hawajui Katumba jina lake ni Mtimbuzi, sheferi ya Bavira. Kama nasema bongo ananishinda miaka. Ile Katumba mpaka kurusizi mkubwa ni sheferi ya Bavira na inaitwa Mtimbuzi, na ndio maana Warundi hawakuwa wanapenda kujenga pale. Na leo kwa sababu wanajua kuna siku moja Kongo itadai ile nafasi. Familia ya Kiza Muhato, mtu wa Kalungwe, avant l'époque coloniale, baba yake ya Baruti Lambert anaitwa Baruti Kimumba na Asumani Matangala walienda kuikaa Bujumbura, na leo wako na familia kubwa sana. Tuko na familia kubwa sana pale, na ukiwaona bashaka wao Warundi viko na makaranga mundu na viko mserikali, bamwe ba chef d'avenue na wengine ba chef de quartier. Wewe mwenye hawayu unajua kama ni Warundi. Mwenye kujua mtu wake ni mwenye ile familia, hapana wewe wa kwenda na kurudia. Naambia vijana, kuna kijana mmoja hapa nimepata Bumer de la Ville aliandika hivi: ule Kiza haikalaki mlambo Muvira, ni balambo ba Magara balishukaga Barundi mpaka Makobola, ndio bakakuya banatambaza mpaka Kalungwe. Unaona roho za fitina. Sasa wewe unazaliwa nyuma yangu utanijuaje? Ni roho zaka, roho zaka, tamka mzuri, roho zaka. Na hii haitatupeleka fasi. Na ndio maana huyu mtoto wangu kama amekufa ni sababu siku ya kufa hakuna dawa. Kama mtu anaenda kufa hakuna dawa. Alikuja na Julien, huyu anatoka hapa. Baba, nakuja kuomba mashauri, niendelee na mambo ya siasa au hapana? Ofisini kwangu nilimwambia kwa habari niko nazo, achana na hayo mambo. Si unaniona na mimi niko na franka, unaniona naenda mwa hiyo mambo ya siasa. Acha Uvira ninaijua.
Roho ya Bakaini.
Ka utakuwaga wewe peke ndio député, utakuwaga wewe peke ndio tajiri, utakuwaga wewe peke ndio maire de la ville. Kazi ya serikali ni kugombolana. Hii generation inakuya inaenda, wengine wanakuya. Hii generation inakuya, wengine wanakuya. Nakwambia hivi, na wazee na wapasteur, tusiende mbali. Mfanye mkutano mkubwa wa wazee na mabiana. Hii ugonjwa itatumaliza.